Refresh.
It's another beautiful Thursday and we throw all the way back mpaka kwa Z Anthony Binti Kiziwi.
Sisili nampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, Sisili na tesi yake ye binti kiziwi.
You all recall that, right? Tupo naye kwenye Refresh ya Wasafi TV, ame step in leo na kupiga story mbili tatu kuhusiana na muziki wake. Of course we miss his music. Tumemiss sana muziki wako. Mashabiki zako wanakumiss. Naweza nikasema it has been almost kama miezi 9 8 hivi hatujakusikia kabisa kwenye muziki. And it's not like the way ilikuwa before. Ni kitu gani ambacho kinapelekea ukimya wako kiasi hicho?
Still bado sijasimama rasmi katika game, lakini kwa sababu ya vitu vingine ambavyo nilikuwa navifanya, hata mpaka naogopa nilikuwa nimerelease, lakini haikuwa track ambayo nimesema labda hii ni official kwa ajili ya watu wangu. Ingawa nilikuwa nimefanya tu kazi nimeitoa kwa ajili ya kwamba wafahamu tu kwa nipo, lakini sikuwa na mipango nao mikubwa sana, ingawa wakati huu pengine labda ndio niko rasmi kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya watu wangu yani.
Na of course ukimzungumzia Z Anthony huwezi kuacha kuzungumzia hit song ambayo aliifanya ambayo inaishi mpaka leo. Nazungumzia Binti Kiziwi, moja kati ya hit songs kubwa sana ambazo zishawahi kutokea kwenye muziki wa Bongo Flava. And speaking of Binti Kiziwi, pia tungependa tufahamu maendeleo yake. Maybe umeshazungumza naye au ulienda kumuona, or when was the last time umezungumza naye na anaendelea vipi? Because tunajua still yupo kwenye kifungo nchini China.
Mara yangu ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni mwaka huu nadhani miezi ya mwanzoni mwanzoni. Akaniambia huenda panapo hai na uzima mwaka huu labda akatoka. Sijajua siku rasmi ya kutoka, lakini mwaka huu bila shaka anamaliza kifungo chake.
And swali moja ambalo ningependa kufahamu kutoka kwako, unahisi ndoa inakuwaga ndo chanzo kubwa cha msanii kuanguka kimuziki? Probably ndo maana hatuoni wasanii wengi sana wakiingia katika ndoa, labda inaweza ikawa inachangia muziki wake kushuka.
Inawezekana 50-50, naiweka 50-50 kwa sababu ya kitu kimoja. Kweli wapo watu ambao changamoto za ndoa zimewafanya washuke kisanaa, ipo, lakini pia wapo watu ambao pia mahusiano yamewafanya pia waimarike zaidi na kusimama vizuri zaidi. Kwa mfano mtu kama Barnaba. Barnaba ni msanii mzuri sana katika miongoni mwa wasanii ambao huwa na NC na wakubali wasanii wa kibongo, huyu jamaa wa kwanza, sawa. Lakini pia mimi nasema mahusiano yamemjenga aweze kufanya hit song, kwa sababu baada ya kumwagana tu tayari jamaa kazidi kupanda. Yani so mimi nasema ndoa ilimtengeneza. Sawa, lakini nikizungumzia kwa watu ambao tayari wako ndani ya ndoa hawajaachana, changamoto ziko nyingi. Wivu ni kichocheo pia cha msanii kushuka, kwa sababu pengine kabla hajaoa alishazoea kudeal na mafansi wake, wakakutana track kukumbatiana, akafanya kila kitu, lakini mwisho wa siku baada ya kuoa demu wake hataki hayo. Sawa. Ama sometimes vyanzo vya matatizo mengi, labda magomvi ya ndani yakachangia pia kuweza kufanya hisia ya msanii akashindwa kufanya kitu kizuri pia. Ila ukitendwa lazima ufanye hit song, yani ukitendwa lazima ufanye ngoma kali, kwa sababu maumivu yanakupelekea kutengeneza hisia kali ya kufanya kitu na ukasikika, kuliko pengine ikawa mmekaa umerelax tu ndani uko na bibie nini design kama hizo. Sometimes inawezekana ikakushusha kwa namna fulani.
Vipi kwa upande wako wewe, kwa sababu we know upo kwenye ndoa, imekujenga au imekubomoa kimuziki?
Maisha ndio mimi na kila sababu kusema kwamba amenijenga, kwa sababu mimi binafsi huwa naishi kwa kujiandikia malengo yangu. Still huwa nasemaga kila mwaka lazima nifanye kitu fulani, na kila ninachokikusudia huwa nakiandika, kumaanisha kwamba mwaka ukipinduka, kama nilipanga malengo matatu au manne, lazima nihakikisha natimia. Kama nilisema bwana mwaka huu nataka nioe kwa mfano, basi nitaoa, na kama nilisema nitafungua biashara lazima nifungue, na kama nilisema nitafanya lazima, yani huwa naishi kwa malengo ya design kama hizo. So ndoa kwangu haikuwa changamoto, kwa sababu pia baada ya kuoa mara ya kwanza si nitengeneza mazingira ya mafanikio. Nilifungua biashara zangu ambazo nilikusudia kuzifungua ndani ya mwaka huo na nikatimiza malengo, na still naishi vizuri kwa sababu ya hizo biashara. Kwa hata sana pia kuna muda nilikacha kabisa kwa sababu ngoja niache nifanye mishe zangu zingine, na nashukuru pia zikanipa faida kuliko faida ambayo nilipata ndani ya sanaa. So ni vitu vikubwa ambavyo nilipata ndani ya ndoa.
Refresh.